Wengi tunafahamu kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea siku kadhaa zilizopita pale nchini Kenya kwenye moja ya sijui ni night club tunaweza tukasema hivyo. Kulikuwa kuna mkusanyiko wa watu, alafu ni kama vile watu walikuwa wana celebrate na vitu kama hivyo, alafu likapigwa goma la Mbosso and then design kama watu wakawa hawajalikubali hivi na kulikataa kabisa goma la Power la Mbosso ambalo baada ya DJ kuweka hivyo, wengi wakasema kwamba DJ itabidi aweze kubadilisha hiyo ngoma, watu hawaitaki na vitu kama hivyo. Wakaulizwa kwamba mnataka nini, wakasema tuwekee ngoma za Kikenya na vitu kama hivyo. So ni kama vile wakawa wamekataa ngoma ya Mbosso, lakini pia ngoma za Kitanzania kwa ujumla, kitu ambacho kwa upande wa Watanzania walikipokea vizuri sana, lakini Mbosso amekuja kureact tofauti kabisa kwa kile ambacho kiliweza kutokea siku hiyo. Sasa kwenye moja ya media kutoka pale Kenya, media kubwa tu ambayo iliweza kuripoti story hiyo hapo hivi, Mbosso aliweza kwenda kucomment ujumbe ambao bila shaka ulikuwa ni ujumbe wa majuto, lakini pia alikuwa amehuzunika kuona kwamba hii ni nini. Nitakusomea hapo ujumbe wake, lakini kabla sijaweza kusomea ujumbe huu, naomba nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa kutumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakometisha sana. Lakini baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho utakuwa umeweza kukisikiliza kwenye hii video. Mimi naitwa Gabi Official, kama kawaida niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa tunafahamu kile ambacho kiliweza kutokea, kilisapotiwa na watu wengi sana. Of course issue ya Wakenya kukataa ngoma ya Mbosso ya Power isiweze kuchezwa ilikuwa ni issue ambayo watu wengi wa huku Tanzania waliweza kusupport sana, especially Watanzania wengi. Zaidi ya 90% ya comments ambazo nilikuwa naziona zilikuwa zinaonyesha kusupport kile kitu ambacho kilikuwa kimefanywa na Wakenya kukataa ngoma za Watanzania. Sasa baada ya yale yote, kumbe Mbosso bwana aliweza kushuhudia kile kitu, na tunafahamu ilikuwa ni promo kubwa sana kucheza wimbo wa Mbosso, kwa maana yake kwa wale ambao walikuwa bado hawaja stream, pengine ilikuwa ni nafasi yao kwenda kutazama hiyo YouTube, hiyo Spotify, hiyo wapi. So kitendo cha Wakenya kukataa ile ngoma na kumwambia DJ abadilishe yake ngoma za Kikenya, basi ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kimemuumiza sana Mbosso, kimempelekea akaandika ujumbe huu hapa hivi. Ilikuwa ni comment of course kwenye moja ya post ambayo ilipostiwa na media kubwa tu pale nchini Kenya iliyokuwa imecover hiyo story kuhusiana na Wakenya kataa kwenye ngoma ya Mbosso wakati wa hilo tamasha. So Mbosso alienda kuandika hivi: nawapenda sana Wakenya, ninyi ni fans wangu wakubwa sana. Hatukuwahi kuwa na tofauti before, mara zote mmekuwa mkiupenda sana mziki wangu, lakini katika hili sijafurahishwa hata kidogo. Kwani mimi kosa langu ni lipi? Niambieni niombe msamaha. Sisi sote ni binadamu, kukosea ni kawaida. Ameandika hivyo Mbosso kuonyesha kwamba kama amekosea basi anatamani kuambiwa kosa lake ni lipi ili mwisho wa siku aweze kujirekebisha na watu waweze kufahamu kwamba okay, ameomba msamaha ili mwisho wa siku isijeweza kujirudia kuliko kufanya kile ambacho walikuwa wamekifanya Wakenya kwenye lile tukio ambalo of course lile trend sana na watu wengi kuonekana kusupport kwa kiasi kikubwa sana. Sasa una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Mbosso yeye ameweza kulalamika na kuona kwamba hakudeserve kufanyiwa hivi na Wakenya kwa kile ambacho aliweza kukifanya? Comment yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini nikukumbushe tu muda wangu wa maana kabisa, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.